Vitu vinavyoonekana hivi kwa macho ya kawaida ya mwilini, lakini macho ya rohoni yakufanya kuona vitu ambavyo havionekani kwa macho ya kawaida. Jamani, amen. Kwa hiyo tusaidie, tumuombe Mungu sana tusaidie, atupe macho ya rohoni. Halo? Naona watu wengine wasinzia. Jamani, haleluya. Haleluya. Tumuombe Mungu atupe macho ya rohoni. Kuwa na macho ya rohoni, kuwa na macho ya kiroho. Kuruka juu, tai kuruka juu sana, kuruka juu sana. Hii inamaanisha kuinuliwa, kuishi maisha ya ushindi. Jamani, amen. Kuruka juu sana, kuna maisha kuishi maisha ya ushindi. Mimi kuna siku moja nilikuwa nimelala usiku nikaota ndoto. Jamani, amen. Nikaota nini? Ndoto. Wa maadui walikuwa wananifukuza. Wananifukuza, nakimbia. Kwenye ndoto nafukuzwa nakimbia, lakini mwisho wa siku nikavalishwa mbao, nikaruka. Jamani, amen.
Amen.
Nikaruka nikapaa. Baada ya kupaa hakuniona tena. Jamani, amen. Kwa maana yake ukiota unapaa kwenye ndoto, maana yake hakuna adui atakayeweza kufanyaje kukupata.
Mm.
Unafukuzwa afu unapaa. Maana yake umevikwa uwezo wa kupaa. Umevikwa mbao. Na ndio maana Mungu akamwambia Yusufu na mke wake Mariamu kwamba amka usiku, kimbilia wapi? Misri. Maana yake walivalishwa mbawa wakapaa wakaenda wapi? Misri. Kabla adui hajawapata, umeshapaa umeshaenda mbali. Sasa adui anaandaa mikakati ya kumalizia mtoto kule, tayari mtoto na mama yake na baba yake umeshakimbilia wapi? Misri. Jamani, amen. Kwa hiyo mbawa ni uwezo wa kupaa kwenda juu mbali sana. Kwa hiyo kuruka juu maana yake inamaanisha kuishi maisha ya ushindi. Kwenye maisha yako inabidi ujitahidi kuishi maisha nini? Ya ushindi, ya kushinda changamoto. Jitahidi ushinde, uwe mshindi. Maisha yako yawe ya ushindi. Usikubali kushindwa.